Tuongee kuhusiana na noti ya shilingi 1,000. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kuzihusu. Leo naona gazetini wanasema kwamba bilioni kama 20 ya ngapi zimerudi. Hii noti ya 1,000, kwa nini mkaamua kwamba muitoe, mubadilishe na hizi zingine zitoke tu systematically polepole jinsi Wakenya wanavyozitumia na kuziregesha?
Sawa sawa Billy. Wajua, tuliona hizi noti kubwa, zile za 100 zilikuwa zinatumiwa sana na wale wakora ambao pengine walipata mali yao kwa chini chini hivi, kulingana na kazi yao ambao ni sio kazi ya kawaida, kazi halali.
No.
Na pia noti hizo zilikuwa wale ambao wanafanya kazi hii mbaya ya kuunda noti ambazo sio kamili, si halali, counterfeits, walikuwa wameanza kazi hiyo.
Si halali zile. Naam.
Na sio hapa Kenya tu, ni kuna nchi ambazo ziko karibu na sisi na hawa walikuwa na tabu hiyo tu. Unajua nyinyi mliongea na mastori haya ambayo zilitolewa juzi, tuseme mwaka uliopita.
Naam.
Ndivyo tulisema vile tutafanya ni kulazimisha watu warudishe zile noti za zamani zote zile za 1,000 tu, 1,000.
Naam.
Na sasa wale ambao wana hizo noti wanalazimishwa kurudisha, wabadilishe noti hizo zao, wapatiwe hizi mpya. Hakuna cost, na ni bure kurudisha,
Ni bure kurudisha na ni bure kupewa hela yako jinsi ulivyoleta.
ndio. Lakini tukifanya hivyo tutakuwa tumesafisha vile mambo hii ya hii mambo ya ukora itakuwa tutaipunguza kabisa. Sasa tumeanza hiyo kazi na lazima watu wajue mwisho wa kubadilisha ni mwisho wa Septemba, tarehe 30 Septemba.
Naam. Naam.
Kutoka sasa mpaka tarehe 30 kuna muda ambao watu wanaweza badilisha hizi noti.
More than a month now.
More than a month.
No.
Sawa. Na kwa hivyo watu lazima waanze sasa, wasigojee. Wanajua sisi kama Wakenya tuna tabia moja ambayo pengine inatusumbua sana, ni kugojea mpaka mwisho, dakika ya mwisho.
Dakika za mwisho mwisho.
Hata wengine wanaenda tuseme wanaenda kanisa, wanaenda pahali pengine, walikuwa huko mchana kutwa, lakini wanaenda mwisho kabisa.
Naam. Azi sasa watasema sasa, jamani gavana, tuongeze muda kidogo tu turegeshe hela.
Sasa haya, hiyo hata hatutaongeza hata sekunde moja, hata sekunde moja hatutaongeza.
Naam.
Kwa hivyo, kwa sababu watu kuna muda, tulianza na miezi 4, sasa ni mwezi mmoja na nusu hivi.
Naam.
Kwa hivyo kuna muda ambao watu wanaweza fanya kazi hiyo. Ikiwa wanagojea sasa, hiyo itakuwa shauri yao.
Na pengine mimi nikiwa na hela zangu kama 100,000, 200,000, naweza zipeleka wapi?
Haya,
Kwa benki kuu ama kwa banki ya kawaida?
sasa wale waweza jibu hilo swali?
Asante sana Bilian, asante kwa kutukaribisha na kutuuliza haya maswali.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Wakenya wana pesa, ndio mtu atasema niko na pesa taslimu kwa nyumba
Anayeongea ni Wallace Kantai ambaye ni kutoka ofisi ya gavana katika masuala ya communication ya.
ya mkuu wa mawasiliano. Kwa hiyo Wakenya, sisi kama Wakenya wengi tuna hela nyumbani, kwa hivyo tunashikilia hela taslimu.
Naam.
Inaweza kuwa mtu kuna 1,000, mtu kuna 10,000, sababu ukiangalia vile maisha yetu yanatupeleka, kuna mtu atasema kwamba nataka kuweka hela taslimu nyumbani sababu kunaweza tokea kitu chochote cha dharura.
Naam. Cha dharura, naam.
Pengine nataka kumpeleka mtoto hospitali na ni usiku, pengine kuna hili na hili na hili, pengine sitaki kwenda mpaka mjini kwenda kuchukua pesa kutoka ATM, kitu chochote. Kwa hivyo sio kitu geni kuona mtu ambaye amejishikilia pesa taslimu.
Na pesa zake, naam.
Kwa hiyo tunasema sisi kama Wakenya tuko na hizo pesa. Ikiwa una chini ya shilingi milioni 1 Na hao ni Wakenya wengi kupita asilimia hata tuseme 99. Wengi wetu tukiwa na pesa zaidi ya milioni 1, ikiwa pengine uko na hiyo bahati, utakuwa pesa zako ziko kwa banki. Lakini tuseme umesema sawa, mimi niko vile umeuliza, niko na 100,000, 200,000, utaenda kwa banki yote. Na ukumbuke ni banki yoyote, si banki yako. Kwa hivyo tawi lolote la banki yoyote, utaingia tu pale, useme mimi ningetaka kubadilisha hizi pesa, na wenyewe watakuongoza pengine kwa dawati fulani ameweka pale ya kubadilisha hizi pesa.
Naam. Naam.
Bora tu wewe ubeba kitambulisho chako, utabadilisha hizi pesa na utakuwa umekamilisha haya maneno.
Hautaulizwa maswali mengi.
Haitakuwa maswali mengi sababu pesa ni zako, na pesa tunatumai ya kwamba vile ambavyo hizo pesa zipo, hizi ni pesa ni safi. Lakini pia ukiuliza swali moja au maswali mawili pia sio shida, sio tatizo.
Naam.
Ukienda pengine umepitisha shilingi milioni 1, kwa hivyo kuanzia milioni 1 hadi milioni 5, hiyo sasa takwambia nenda kwa banki yako, sababu banki yako wanakujua.
Naam. Mhm.
Wanakujua wewe Billy, pengine uko na pengine nini ya kuuza vyuma, duka ya kuuza vyuma. Najua kila siku pengine unakuja na shilingi fulani, kiwango fulani. Kwa hivyo tunajua vile ambavyo unaendeleza biashara yako, au pengine wewe ni mtu binafsi, tunajua vile ambavyo unaendeleza maisha yako, tumekuzoea.
Naam.
Kwa hivyo kuna vile ambavyo tutaweza kusimamia, lakini bado watakuuliza maswali, kwa sababu lazima maswali yapo.
Mhm. Naam.
Lakini utakuta mtu seme, lakini ngoja nikueleze vile ambavyo utazibadilisha, alafu nitakwambia kitu kingine.
Mhm.
Kwa hivyo tena pale kwa banki yako pia utauliza maswali na watakubadilishia pesa.
Naam.
Pengine kuna mtu ambaye atasema mimi sina akaunti. Huyo mtu sasa tutamwambia aje kwa banki kuu. Na kumbuke banki kuu sio hapa Nairobi peke yake, kuna matawi kila mahali. Kuna matawi Kisumu, Mombasa, Eldoret, Meru, Nyeri, Nakuru. Kwa hivyo atajiwasilisha pale, pia atauliza maswali. Na maswali yakituridhisha, haya majibu, utabadilishiwa pesa. Lakini kile kitu ambacho nilikuwa nataka kusema, pengine wewe kwa biashara yako umezoea tuseme milioni 1, lakini unaanza kuleta milioni 20, 20, 20. Hapo patakuwa maswali magumu.
Naam.
Sababu ndio vile ambavyo nasema banki yako inakujua na inakuzoea vile ambavyo umezoea kutumia pesa.
Mhm.
Haya, kiwango kingine, pengine umezidisha milioni 5. Na hao ni watu wachache kabisa, lakini bado wapo.
Naam.
Hizi pesa ni safi, vile ambavyo umefanyia hizi pesa yote ni safi. Hiyo sasa itabidi uje kwa banki kuu. Hiyo hautaenda kwa banki yoyote.
Naam.
Utakuja kwa banki kuu, na ukijiwasilisha kwa banki kuu bado maswali, tukiridhika na majibu yako tunamaliza. Lakini kile kitu ambacho tulikuwa tunataka kuwakumbusha Wakenya, Wakenya wengi wanaangalia vile ambavyo tunafanya hii mambo ya kusema watu warudishe hizi shilingi 1,000 ama wazibadilishe. Mtu anakuja na kuuliza, je, nikiwa na shilingi milioni 100, uko na shilingi 2,000?
Mm.
Jibebe mzigo wako. Kwa sababu Wakenya tuko na hiyo tabia, unaangalia mtu anasema, je, nikiwa na gari nataka kuendesha kwa mwendo wa kasi, pengine 200 kph.
Usiulize swali ya kitu hauna. Eh. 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 Naam.
Jamaa hata baiskeli hana.
Hana, lakini
Wewe shughulika, kwa sababu kama mimi nikiulizwa, mimi sina shughuli na mtu ambaye kuna shilingi milioni 5 hata.
naam. Oh, ni shughuli na zako.
Pengine kikazi niko nayo na hiyo shughuli, sababu lazima tujibu haya maswali.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini kwangu binafsi sina shughuli na yeye. Sababu mimi najua nyumbani kwangu hazijapita shilingi 12,000. Pengine bibi yangu anasikia hivi lakini asiseme nimeambia watu. Shilingi 12,000.
Naam.
Kitu kingine ambacho sasa kitanisumbua kichwa, haitakuwa bado hiyo milioni 100.
Naam.
Itakuwa tuseme mamangu. Mamangu yuko mahali ushago, na pengine ako na pesa ambazo tulileta ya Krismasi tukamwachia pale, na hivi na hivi.
Mhm. Naam.
Itakuwa vibaya sana hii siku ya makataa ikifika na ipite na hizi pesa bado hajazibadilisha. Sababu itakuwa kama amepoteza hizi pesa.
Tuwabadilishieni yani.
Tuwabadilisheni, tuwakumbushe, tuwasaidie, sababu utakuta, sababu kama wiki jana tulikuwa tukienda kutembea, tulikuwa tuko katika kaunti ya Kwale na tukaenda kuongea na wananchi.
Naam. Naam.
Sijui kama kuna watu wameona gavana akiwa juu ya lori amevaa t-shirt anajaribu kuwahutubia wananchi.
Tumeona.
Na hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tunajaribu kuwahimizia. Na mtu atakuja na swali aseme, sawa, mimi niko hapa, ningetaka kumsaidia mtu ambaye yuko vitongojini.
Mhm.
Tunamwambia sawa, wewe mkumbushe. Sababu watu huwa na sawa, hata wewe mwenyewe kuna mahali ambapo pengine kuna nguo fulani hujaivaa mwezi mmoja, mwaka mmoja, kama si watu ambao tumezoea kunona na kukonda, unakuta kuna trouser ambayo uliweka pale kwa drawer na ukaisahau. Ukitoa hiyo trouser uingize mkono kwa mfuko, unastuka, ala, kumbe palikuwa na 1,000 palikuwa nimebaki pale.
Kuna ka 1,000 mahali. Naam.
Ama nguo zinafuliwa, unakuta hivyo. Tunajaribu kuwakumbusha watu. Kwa hivyo hata jana ikiwa uliangalia simu yako, either katika mtandao, huu mtandao wa jamii ama vitu kama WhatsApp, uliona tumeanza kuweka picha fulani fulani.
Mhm. Naam.
Tunawakumbusha watu, watoto watarudi shule nafikiri wiki
Nimeona hiyo message ikitembea mtandaoni, ni yenu hiyo.
hii wiki sisi ndio tuliunda hiyo message, sababu Ukiangalia wiki ambayo baada ya watu kuhesabiwa, baada ya census, watoto wanarudi shule kwa muhula wa tatu.
Naam. Naam.
Sasa mtoto akirudi shule mwanzo wa Septemba, umempatia tuseme 2,000, na watu walikuwa wakituenjoy wanasema utapatiaje mtoto 2,000 pocket money, mimi nilikuwa nipatia 200.
Naam.
Ukumbuke tuseme kwenda Eldoret siku hizi ni 600.
Naam.
Kwa hiyo lazima obviously tutapata patia mtoto hela za kutosha. Lakini umempatia tu mtoto hela za kulipa karo na pengine nauli. Mtoto ameziweka hizi katika drawer yake, anangoja siku ambayo atafunga. Siku ya kufunga anaenda pale kwa matatu, anatoa shilingi 1,000 ya kitambo. Anaambia pole msichana, hii msichana pesa haitumiki.
Inakuwa haitumiki.
Huyu mtoto anakuwa mahali ambapo amepotea.
Itakuwa ishakuwa karatasi wakati huo.
Imekuwa karatasi wakati.